Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi siku ya leo, songa karibu tu, weka kiti mahali pale tuweze kusemesana. Kuna historia moja nzuri sana ya kibiblia ambayo ina mafunzo kabisa makubwa sana. Kuna kijana mmoja kwenye Biblia, jina lake ni Samueli, na wakati mmoja Mungu akawa anamsemesha Samueli katika ndoto, alikuwa anamuongelesha, lakini ikawa kabisa ni vigumu kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo, angeweza kuelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini. Nataka uelewe sana, Mungu anaweza kukusemesha mpendwa, hakuwa anakupatia ujumbe, lakini kuna uwezekano auelewi, na ilikuwa ni ujumbe nzito sana. Baba yake Eli, maandiko inasema kwamba alikuwa kama kuhani, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Lakini pale hekaluni pale kukakuwa watu wanakuja kutoa sadaka zao, watu wanatoa dhabihu zao, wanachukua kabisa minofu kabisa, wanaleta kabisa, wanaleta kufanyia pale sadaka kanisani, kuteketeza. Lakini kumbe kuna hawa vijana tu kabisa wa mzee Eli kabisa walikuwa wanajinufaisha sana na sadaka za watu. Nataka usikie kabisa vizuri. Hii naongea kwa sababu ya watumishi wa Mungu, wale mnainuka, mtakaoenda kufanya kazi ya Mungu. Waonyeni sana wale wadogo, waonyeni sana wale ambao bado wanafanya kazi katika hekalu, kwa sababu kuna wengine wataenda katika uinjilisti, wataanza kuomba sadaka ama watapewa sadaka. Sadaka hiyo itaweza kuleta maafa makubwa, na nataka usikie kabisa mambo ambayo nayanena mahali hapa. Kwa hivyo kijana huyu Samueli mara ya kwanza akiwa katika usingizi akasikia anaitwa Samueli, Samueli. Akaamka akakimbia, akamuuliza, baba yangu umeniita? Mzee Eli akasema, jamani, sijakuita mwanangu, nenda kalale. Mara ya pili vile vile, mara ya tatu akakimbia vile vile. Baba yake akamwambia, ukisikia tena unaitwa, itika, sema ndiyo, ndiyo, ndiyo bwana, nimeitika, niko hapa, nena na mimi. Babake akampatia siri. Basi alipoitwa kwa mara nyingine, na kweli kabisa akajua sauti hii siyo ya baba yangu, ni ya Mwenyezi Mungu. Akaitika, na Mungu anamtumia kijana huyu mdogo Samueli, anamwambia nenda ukapeana ujumbe huu ya kwamba watu hawa wakikosa kukoma kufanya kile wanakifanya, wale watu wa kukula sadaka sasa pale, wale wa kukula minofu pale katika hekalu, nitawaangamiza mimi. Na alipoenda kweli kabisa akapeana ujumbe. Habari ni kwamba wapendwa, wakati ambapo minofu ilikuwa inaletwa, ilikuwa wanaleta watu walikuwa wanamtolea Mwenyezi Mungu wanyama. Kwa hivyo wao walikuwa wanachagua zile zilikuwa na minofu, zile minofu wanajiwekea wanakula. Maandiko yanasema ya kwamba waliangamizwa. Kwa sababu gani? Hawakuweza kutii. Nataka sasa unielewe vizuri sana. Wewe ukiwa ni mzazi ama wewe ni mtumishi wa Mungu haswa sana pale, waelimishe sana wadogo ya kwamba kuna mafuta ya kupokea kile ambacho kinatolewa katika madhabahu. Katika Biblia kuna jamii ambayo ni jamii ya Walawi. Jamii ya Walawi walikuwa ni watu wanafanya kazi katika madhabahu, walijitolea, yani kazi yao ilikuwa ni kazi, wakiamka ni madhabahuni. Basi waliruhusiwa sana ya kwamba waweze kula sadaka hiyo. Mungu mwenyewe aliweza kuwaruhusu, lakini ni hatari sana wakati ambapo haujaweza kupewa mafuta, wewe si mpakwa mafuta ya kupokea dhabihu na sadaka na mambo kama hayo, na unakuwa unanufaika na sadaka hiyo, italeta maafa. Tena italeta maafa makubwa, kwa sababu Mungu ataghadhabishwa, maana wewe hujapatiwa kibali cha kupokea mafuta ya sadaka hiyo, hujapokea bado, ungali mchanga, wewe ni mwinjilisti. Unaweza nufaika tu ikiwa Yule kuhani atakuwa amekuruhusu ya kwamba pokea hii, lakini hauna ruhusa ya kwenda kujichukulia na kusema ya kwamba mimi nimenufaika na hii. Ni hatari, inaleta maafa. Ubarikiwe sana. Najua kwamba kuna kitu umekisoma siku ya leo kutokana na historia ya Biblia, na Mungu akubariki sana. Shalom.